Kibenge TV. Karibu ndugu mtazamaji wa KTV ama Kibenge TV, tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mjini Uvira. Langu jina mimi ni Asmani Rosha, nikute Instagram pamoja na Facebook. Leo tuko na kijana leader ambaye ametembea katika milima yote ya Haut Plateau, ambaye atatuambia madogo au machache ambayo ametoa katika mlima wa Haut Plateau pamoja na Plaine de la Ruzizi. Atatuambia kuhusu safari yake na kipi alichokichunguza katika eneo hilo. Jambo mheshimiwa.
Jambo sana ndugu mtangazaji.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mzalendo Gregoire Lapens, niko balozi wa amani.
Ndio. Ndio.
Kazi yangu ni kutafuta amani na ndiyo iliweza kutumana na tembelea hizo safari ambazo natoka kutaja hapo.
Katika safari zako za Haut Plateau ambapo ulienda kutembea katika milima yote ya Haut Plateau pamoja na Plaine de la Ruzizi, ila tutaanza na Haut Plateau, ni hali gani uliyokuta ya usalama katika miji hiyo ya vijiji vyote vya Haut Plateau?
Asante sana mwandishi wa habari, kama vile unatoka kusema, ndiyo ni kwamba niliweza kutembelea milima yote ya nyanja za juu za Uvira, Fizi na Mwenga ambako kunaendelea kutokea vita ya mara kwa mara.
Ndio. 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 Ndio.
Nilikuwa Minembwe, nikapita Bijombo, nikapita Kitembe na Marungu.
Ndio.
Hali niliyokuta kule ni ya kusikitisha sana, sababu ilikuwa ni mkadre za kutafuta amani, ni mkadre pia ya kusensibilize watu isi gani tunaweza tukapata amani ya kudumu.
Ndio. Ndio.
Hali tuliyokuta kule ni hali ya huzuni sana, sababu watu wameyahama makao yao ni zaidi ya 45 village.
Ndio. Ndio. Ndio.
Zaidi ya 45 village ambako watu waliweza kutoweka na kuacha ile manyumba wazi, na zingine nyumba ziliweza kuchomwa moto na makanisa na mamasomo ziliweza kuungua. Hiyo ni huzuni sana ambayo tuliweza kukuta kule, na kwa hiyo watu wengi kabisa wameyapoteza makao zao, zaidi mashamba haziko kwa leo, sababu watu walikuwa wanakimbia, wenye kuja nyuma wanachukua vyote ambavyo wanakuta pale, na hiyo hali iliweza kutuhuzunisha sana. Na wakati watoto walikuwa wakikimbia, wengi walifia njiani, na hata wazazi wao wakati walikuwa wanalala mpori, kuna watu waliweza kuumwa na nyoka na wengine waliweza kupoteza maisha kwa njaa.
Ndio.
Hiyo hali iliweza kuhuzunisha na ni madhara ya vita ambayo tuliweza kukutanisha kule mumilima yetu ya Uvira, Fizi na Mwenga.
Ni maisha halisi ya wakazi wa Mwenga ambao walikuwa vilimani Mwenga, Fizi na Plaine de la Ruzizi na Haut Plateau ya Uvira. Ni kitu gani ambacho ulikuta kweli wanakuwa na ukosefu sana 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 tena sana?
Ndugu mwandishi wa habari, maisha ya nyanja za juu ni ya huzuni sana, sababu watu wenye kukaa kule, wewe jiulize, mtu anakosa mpaka jungio ya kuungua unga wa kulisha watoto, anatoboa saki ndio anajungua.
Ndio. Ndio.
Wewe jiulize, itakuwa ni ugali ama ni nini? Mtu anakosa hadi chumvi ya kutia msombe ambazo watoto watatumia.
Ndio.
Ile ni hali ambayo ilienda kuhuzunisha, na mpaka kwa leo chunga nianzie kumilima ya hapa Uvira. Hapa kwetu Uvira kuna watu waliweza kukimbia wakajikonsantre Mlenge, wengine walifika mpaka Lemera na wengine wanakaa Mashuba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukifika waangalie condition ambazo wanalala, hawana hata fasi ya kulala, wanalala kwenye udongo, hali mbaya, kuna vidudu inawatesa sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kukula ndo usiseme, sababu walikuwa wakienda shambani, kwa leo hakuna mashamba, hawaendi tena. Chakula wanaipata kwa shida, kwa hiyo watu wanahangaika sana. Na ndakwambia hali halisi ya leo ya wakimbizi wa vita ni kwamba kuna watoto wengi sana wamepoteza maisha, sababu changement climatique, hali yao ya kuishi kule kuna baridi nyingi. Wakati waliweza kubadilisha hali ya hewa wakajikuta wanashuka,
Ndio.
ile iliweza kutumana watu wengi wanapoteza maisha, na vile vile hawana nafasi ya kulala kama vile nimetoka kusema.
Ndio.
Chakula kama kunaweza kukapatikana wafadhili, si kule tuliweza kusensibilize ile kidogo ambayo tulikuwa nayo tuliweza kuwatia, tuliacha kule unga, tulipana vile vile chumvi kwa ajili ya kusaidia wakina mama ambao wanapatikana nyanja zetu za juu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mavazi ni shida sana, sababu hawajiwezi kwa leo. Mavazi ni shida kwa watu wenye kuishi kunyanda zetu za juu.
Na ndugu mtangazaji, ndakufahamisha kuwa ni zaidi ya watu 35,000 ndio waliweza kuhama ma village zetu ama vijiji vyetu. Kwa hiyo ni fasi ambako watu wa Uvira vile Fizi walikuwa wanategemea kupata mazao tofauti tofauti. Kwa leo hakuna watu ambao wanapatikana.
Ndio.
Hayo yote ni matokeo ama ni madhara ya vita.
Ndio.
Ni kwamba watu wanahitaji misaada, wanahitaji watu wenye mioyo miema waweze kuintervenir na kusaidia raia, sababu hali inaendelea kuzofika kila siku.
Ndio. Kuhusu swala nzima la usalama kuwa mdogo, je, huoni kama inawezekana ni wale wale vijana ambao wanaishi kule yale maeneo ndio wanasababisha usalama kuwa mdogo sana na watu kuhama makazi yao?
Ndugu mtangazaji, ndaitika na kisha tena ndajikontredire. Kwa nini niitika?
Ndio. Ndio.
Sababu wenye kupigana sio wazee, ni vijana. Niliweza kukutana nao kule, kuna kundi nyingi sana zenye kushikilia silaha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna kundi zetu za Kikongomani, kuna wageni pia, sababu kuna wageni kutoka Burundi wanashikilia silaha, wanapatikana mu milima yetu.
Ndio. Ndio.
Kuna watu kutoka Rwanda wako mu milima yetu wanashikilia silaha.
Ndio. Ndio.
Hiyo yote ni huzuni.
Ndio.
Na kungambo ya vijana, ni vijana ndio wanahusishwa nao, sababu wanatumikishwa kwa ukosefu wa kazi. Vijana wengi wanajikuta wanaingizwa mu mambo ya unyama wa aina hiyo. Kwa hiyo vijana nao wako impliqué, nao wanashikilia silaha na nao wanapigana, na ni huzuni sana.
Ndio.
Na kwa hiyo kazi ndapita, naomba vijana wenzangu wenye kunisikiliza kwamba ni lazima tuachane na vita. Ndio hatuwezi tukaacha udongo ubebwe, sababu nisema kwamba serikali nayo inaonekana kuwa absent, sababu kwa leo ndio tunaiona, sababu ina collaborate na vijana wetu, ila walikuwa wako absent mwa ile machamp yote, ile espace yote ilikuwa iko wazi, na ile ilitumana kuwa watu kutoka nchi za kigeni waweze kuingia na kudhibiti ile maeneo.
Ndio. Ndio.
Lakini vijana wa Kongomani halisi hawangepashwa kubakia kimya, waache kutetea udongo wao.
Ni Kibenge TV.
Ndaomba vijana wenye kushikilia silaha waache, na wazamini wenye kunifata ama wenye kunisikia pia, tunaomba vijana wafunzwe makazi ya mikono. Formation ni nyingi, kuna wale wanaweza wakajifunza kutembeza gari, kuna wale wanaweza wakajifunza kutengeneza sabuni.
Ndio.
Vitu ni vingi sana ambavyo vijana wanaweza wakajifunza ili kujimudu kimaisha. Kwa hiyo ni hiyo hali halisi, na pia kuona kundi za kigeni zinajaa huko.
Ndio.
Kuna Red Tabara, kuna kundi zingine za kutoka Rwanda.
Ndio.
Kwa hiyo tunaomba tu serikali ijiimplique, tunaomba serikali ijiimplique na kumettre fin kwa hizi groupe, sababu ulitaka kuzungumza.
Ndio. Nitaka kuuliza kuhusiana na swala nzima. Unajua kule juu hakuna mabarabara, hakuna labda vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikatoka huko na kufika kule. Na ni maamuzi gani ambayo nyinyi mlichukua kama watu ambao mlienda kutembea kwenye milima na kuona hali halisi ya vijana na watu wengine kuwafundisha kazi, mnaweza mkafanya mbinu gani ili mradi mpate kutoa vitu huku kufikisha kule na kuwapa nguvu wa kuendelea kufanya kazi?
Asante sana ndugu mtangazaji, kama vile nimetoka kusema tayari tuliweza kufikisha unga ule ambao kiwango ambayo tuliweza kupata, tuliweza kufikishia wananchi huko, na vile vile tuliweza kufikisha chumvi, sababu watu hawana hata cha kuingia chakula.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuliweza kufikisha chumvi, ni hiyo mamisaada tulikuwa nayo.
Ndio.
Na kwa hiyo tutakapopata wafadhili wengine, watu wenye nia nzuri ya kusaidia wa déplacés de guerre, kuko watu wanajitolea, kuna watu wanatolea hata magari zao ili waweze kufikishia wale ambao wanahitaji msaada hiyo chakula.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata MONUSCO iko tayari kwa kuweza kutupeleka mahali ambako hatutafika.
Ndio.
Ni kwamba raia wenye kuishi nyanja za juu wanateseka sana, na ndapita naambia wengine wale watu wenye kugeuza nyanja za juu kuwa biashara. Kuna watu wanageuza nyanja za juu kuwa biashara, sio biashara hapana.
Ndio.
Wao wanachuruza silaha zao, wanaingiza pesa, watoto zao wanasoma mcondition mwa za mzuri, ila watu wenye kuteseka kule ni watu wa chini ambao hawajui chanzo cha hii mahabari ambayo tunaendelea kuishi leo.
Sasa nini kifanyike ili kurejesha usalama katika ya nyanza za juu?
Nini kifanyike? Ndio ni kwamba Watu sisi wote kwanza tubadilishe mentalite, tujue kwamba ni lazima amani ipatikane.
Ndio. Ndio.
Watakaotafuta amani ni sisi. Na jambo lingine, serikali ikamate en charge, ijiimplique, iimpose usalama.
Ndio. Ndio.
Ni serikali. Absence ya serikali ndio inatumana watu wanajichukulia wenyewe maamuzi.
Ndio.
Serikali ichukue maamuzi yake ili iweze kutafutia raia usalama wa kudumu.
Ndio. Ndio.
Na yenye kuhusu, nasisitiza sana sababu vita tayari imeshatokea, makanisa zimeshachoma moto, masomo tayari zimeshachoma moto.
Ndio.
Nilikwambia kwamba ni zaidi ya vijiji 45 vimeungua.
Ndio.
Kwa hiyo tunaomba watu wenye moyo mwema kuweza kusaidia.
Ndio.
Kwa hiyo occasion, ndugu mtangazaji, acha nikujulishe kuwa kuna watoto wengi sana wamekosa mtihani wa kitaifa, zaidi ya 1000 élèves. Zaidi ya 1000 élèves walikosa mtihani wa kitaifa, lakini hatujasikia hata eko, sababu wakati vita iliweza kutokea walijikuta wanasambaa, hawajui masomo yao ilikimbilia wapi, hawajui hata mwenyewe mwenye kusimamia masomo kama alipoteza maisha. Kila mtu alikuwa na nusuru maisha yake, na hiyo ilitumana watoto hao wakose mitihani ya kitaifa. Ila hatukuweza kusikia serikali na jiimplique kwa kuweza kusema kwamba itawasaidia. Kwa hiyo tunaomba serikali itafute solution immediate kwa ajili ya watoto ambao waliweza kukosa mitihani, sababu sio kutaka yao, ni absence ya serikali ndio iliweza kufanya wale watoto wakose mitihani, sio wao ndio waliweza kutaka wakose mitihani ya kitaifa.
Ndio. Ulivyotoka milimani, ulitembelea pia Plaine de la Ruzizi. Ni kitu gani ambacho ulikuta katika watu wa Plaine de la Ruzizi? Hali gani ya usalama ambayo umeikuta kwenye Plaine de la Ruzizi?
Ndiyo, kabla sijatoka nyanja za juu, ni kwamba nasisitiza tena, nawaambia kwamba Kongo ni ya Wakongomani na vijana wanaona maono ya kesho, wanaona nchi watakayoishi kesho.
Ndio. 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 Ndio.
Ni lazima watu wabaki kuwa sude, na sio kuwa sude, sio kupeana motisha kwa ajili ya kuendelesha vita, ila wasaidie wale ambao waliweza kunusurika na vita, sababu ni hali ya kutisha sana.
Ndio.
Tunaomba watu wenye moyo mwema waweze kuintervenir, wasaidie kama vile sisi tuliweza kusaidia na kidogo ambayo tulikuwa nayo.
Ndio.
Na kuhusu plan ya yetu ya Ruzizi, ni plan ya Wakongomani kama vile nitoka kusema, wakati mmoja inageuka kama vile jehanamu, wakati mmoja inageuka kama vile jehanamu.
Ruzizi.
Hata niseme mtu natoka safari ndefu, lakini ukifika mu plaine ya Ruzizi unasema ndafika au la.
Kwa nini? Ndio.
Hilo ni swali kila mtu akifika mu plaine ni swali la kwanza kujiuliza. Nakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa anasema nitarudi na roho yangu ama nitarudi vipi? Ni hapo sasa ndo penyewe, ndo vesi na stahili hapo.
Ndio.
Ni kwamba ni vitu vya kuhuzunisha sana, barabara nzuri ila wasiwasi mtupu.
Ndio.
Ni kwamba vijana tu nda interpeller conscience ya vijana, tusiwe wa kwanza kukosesha amani, ila tuwe watafutaji wa amani.
Ndio.
Hao watu wanaokosesha amani ku barabara ya tano ya taifa, ni kwamba tujiimplique, tuwataje na sisi tuwakataze, sababu sisi vijana tunajuana, ni lazima tufuatilie de très près.
Ndio.
Sisi kama mabalozi wa amani tuliweza kufanya uchunguzi pale na kubaini kwamba kuna watu wenye nia mbaya ndio wanakosesha ule usalama pale. Vile vile kuna watu waliweza kukimbia makao yao.
Ndio.
Sange mu groupement, ni groupement pia ya Kigoma, Rukobero, kuna watu walioshikilia silaha walikuwa pale.
Ndio.
Jeshi ikafika pale ikawafukuza ikawapiga kabisa mpaka wakakimbia. Kuna wale waliweza kupoteza maisha kama vile mliweza kusikia, na kisha wakaji wa Rukobero wakakimbia wakarudia turi ya kwanza. Kwa leo niko nakwambia hapa ndugu mtangazaji, wale maadui wale wenye kushikilia silaha wako pale Rukobero. Hizi sasa niko nakwambia wako pale, na vile wako pale watu wote wameshatoweka mwa vile vijiji, wanapatikana Sange, wanaishi kwa hali mbaya, kwa ukosefu pia wa chakula.
Ndio. Ndio.
Hiyo yote inalomba implication ya service za sécurité ili kuweza kusécuriser raia wake.
Ndio.
Ni hayo mambo tulikuwa nayo kuzungumzia kuhusu usalama, na ni kwamba sisi vijana tujitahidi tutafute usalama kwa barabara yetu ya tano ya taifa, ili mtu atakapofika mu plaine Aseme hapa sasa nafika, hata nilale niko natembea ndafika.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini hata iwe mchana ukifika mplen unasema hapa maisha yangu tu, unaanza omba Mungu hata kama hauamini.
Ndio. Na baada ya kuona hali halisi ya Haut Plateau, Plaine de la Ruzizi, ni maamuzi gani ambayo ulichukua wewe kama ambaye ulitembelea milima pamoja na Plaine de la Ruzizi? Ulichukua maamuzi gani haswa?
Kisha kutembelea milima hiyo ni huzuni, ni kuambia kwamba ni majonzi ambayo tunaendelea kudondosha, na maamuzi tunayoomba na malalamiko tayari tumeshafikisha kwa serikali.
Ndio. Ndio.
Tunaomba serikali iimpose amani.
Ndio.
Tulisema kuwa udongo ni wa Wakongomani. Narudilia tena, udongo ni wa Wakongomani. Tunaomba serikali iimpose amani na ifurushe mbali wale ili hivi vikundi vya kigeni ambavyo vinaendelea kushikilia silaha hapa kwetu, wavifurusha waweze kuwakimbiza na waone avantage ya raia wao kuwa na amani, sababu hakuna amani kwa leo. Na kwa mwisho ndasema kuwa tunaomba wafadhili wale ambao wanaendelea kusaidia watu wajiimplike, wasiwazie kuna kitu kitawakuta. Kuna wengi wanabakilia hapa mjini, hawafiki kule juu, wanaogopa, wanahofia maisha yao, wanasema nikienda kule ndakamatwa. Muje mtuone, tuko pale, tuko disponible. Ikiwa muna misaada mnahitaji kufikishia wahusika, itafika na nyinyi mtafika kwa usalama. Ndiyo, ni kweli. Wakati tulikuwa tuko huko juu tulikutana na makundi, hizo kundi zote tuweza kukutana nazo. Kuna wengine wanakutishia hata kifo. Kuna wengine wanakutishia hata kifo. Sababu tunajikaza tu, ila tunaomba wafadhili watunge mkono ili tuweze kusaidia raia yenye kupatikana mu milima yetu ya Uvira. Ni hilo tu nilikuwa nalo la kusema. Misaada inahitajika, mavazi kama vile dawa, sababu hata mahospitali nazo ziliweza kukimbia, waganga walihofia, kuna wengi waliuawa, hawakuwa nachagua ukiwa ni pastor unakufa tu.
Ndio.
Vita havichagui mtu na kifo hakichagui mtu pia. Ni kwamba wafadhili waje, tutawaongoza.
Ni Kibenge TV.